Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Miongoni mwa tuliokuwa nayo ni habari tulioipata siku ya leo ya Jumatatu ya Novemba 4 ni kwamba wanajeshi wawili wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC wamefariki katika ajali ya ndege karibu na eneo la Sirkan katika mji wa Sistan Baluchistan nchini Iran siku ya leo Jumatatu, kulingana na shirika la habari la Fars. Mmoja wa waliofariki waliotajwa kwenye ripoti hiyo ni Brigedia Jenerali Hamidi Mazandarani, kamanda wa brigedi ya Ninawi. Rubani wake pia aliripotiwa kuuawa. Ikielezea kwa kina ajali hiyo, ripoti hiyo kwenye tovuti ya shirika la habari la Fars imesema jenerali na rubani wa Iran waliuawa shahidi katika ajali ya ndege yenye mwanga mwingi wakati wa harakati za kukabiliana na ugaidi katika mkoa wa kusini mashariki wa Sistan na Baluchistan siku ya leo Jumatatu. Ripoti hiyo pia inaeleza kuwa ndege hiyo yenye mwanga wa juu zaidi ilikuwa ikifanya operesheni ya kivita wakati wa mazoezi ya kijeshi ilipoanguka, na kwamba ajali hiyo ilifuatia vifo vya watekelezaji sheria 10 wa Iran siku iliyopita baada ya shambulio la kigaidi katika wilaya ya Goharkuh ya Taftan. Kwa mujibu wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kwa maoni yake kupitia barua pepe, imesema haikuwa wazi na kwa nini Mazandarani alikuwa akizuru kusini mashariki wakati anaishi katika jimbo la kaskazini, kulingana na gazeti la Reuters. Lakini pia bado haijabainika ajali hiyo imetokana na nini. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine wakati huu Iran inapaswa kuwa makini zaidi, hasa katika kipindi ambacho wanataka kufanya mashambulizi nchini Israel. Fars News pia ilitaja kifo cha marehemu Rais wa Iran Ebrahim Raisi katika ajali ya helikopta mwezi Mei, lakini ikasema kwamba matukio kama hayo ya usafiri wa anga ni nadra sana nchini Iran. Haijulikani rasmi ni nini kilisababisha ajali hiyo iliyopelekea kifo cha rais huyo wa zamani pamoja na zile za waziri wa mambo ya nje wa Iran wa wakati huo Hussein Amir Abdullahian na wengine 7. Lakini mji wa Sirkan umeripotiwa kuwa eneo la mapigano kati ya vikosi vya usalama vya Iran, wapiganaji wa Kisuni na walanguzi wa dawa za kulevya, kwa mujibu wa Reuters. Jeshi la walinzi la mapinduzi la Iran IRGC kwa sasa liko katika vita na jeshi la Israel, ambapo hivi karibuni Israel ilianzisha mashambulizi dhidi ya Iran ambayo huenda yakaharibu kituo kinachoendeshwa na IRGC. Picha za satellite zimeonyesha kuwa shambulizi la Oktoba 26 lilipiga kambi ya IRGC ya Shahrud ambayo ina jukumu la kuunda makombora ya ballistic na kurusha roketi kama sehemu ya mpango wa anga wa Iran. Kufuatia shambulio hilo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alishutumu Marekani kwa kuhusika na shambulio hilo, na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alishukuru Marekani kwa uratibu wake wa karibu na usaidizi katika kufanya shambulio hilo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi, anasema maadui, iwe ni utawala wa Kizayuni au Marekani, bila shaka watapata jibu kali kwa kile wanachokifanya kwa Iran. Sasa wanatulia watu wetu, lazima taifa la Iran na kwa upande wa mukawama lazima tuweze kujibu. Hata hivyo, wakati huu IRGC inaelezwa kwamba inafanya tafiti kujua ni kipi kimesababisha ajali hiyo, na wataeleza ni sababu zipi ambazo zimesababisha vifo vya makamanda hao wa IRGC. Na kupitia hapa hapa The World News tutakujuza kwa mapana baada ya tathmini kufanyika nini kilitokea na nini kimesababisha ajali hiyo. Naitwa Adamu Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.